Kazi ni kazi. UDA! UDA! Msisahau Hustler! Hustler! Hapo! Hapo! May God bless you. Thank you very much. Mheshimiwa Kamanda, Mheshimiwa Kamanda, ningekuwa nikuite gavana wetu, lakini utasubiri kidogo tu. Nimuite kaka yangu, na msicheze na UDA, ina wabunge pale mbungeni, na wabunge. Hapana kama hivi vyama ingine ya kuteka panya. Hii ni chama inabeba nyama ya kuteka simba. Nimuite aliyekuwa kiongozi wa walio wengi katika taifa letu na aliyedhulumiwa, Mheshimiwa Aden Duale. Huyo ameteseka sana, msimuone hivyo. Alikuwa na ODM akafukuzwa kama waziri mdogo, akafukuzwa kwa kamati. Mimi nikiwa upande mwingine nikamsaidia. Karibu ndugu yangu.
Watu wa Msambweni, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Salala. Mimi nilikuja leo na nilikuja na gavana wa Turkana kwa mwaliko wa gavana wa Kwale na kwa mwaliko wa makamu wa rais. Na kwa vile nilikuwa wakati tukianzisha chama cha ODM, nilikuwa wakati tukianzisha chama cha URP, nilikuwa tukianzisha chama cha Jubilee, na sasa ninaona kuna upepo mwingine unaanza. Na hiyo experience nikiangalia leo yote, mimi nilikuwa naangalia yale yanatendeka hapa. Lakini kabla sijaongea mengi, nataka nishukuru watu wa Msambweni kwa sababu mimi nilikuwa rafiki sana wa marehemu Dori. Nilikuja hapa Msambweni tukiwafanyia walimu wa madrasa Harambe. Nilikuja wakati wa mazishi yake, na leo mimi nafurahi hata nimeona mtoto wake, na nasikia Faisal pia ni kijana amefanya karibu na marehemu Dori. So nyinyi watu wa Msambweni, mimi ninafurahi sana kwa sababu tunataka Faisal amalize ile kazi Mheshimiwa Dori alianza. Lakini siasa hii ya Msambweni itafanya wale wanachambua siasa ya Kenya wakati ngumu sana kuangalia, kwa sababu watu wengi walikuwa wanangojea hii siasa ya Msambweni, na sisi hatukukuja. Mheshimiwa Nanok hakukuja, Mheshimiwa Makamu wa Rais hakukuja, mimi sikukuja, kwa sababu tuliamini sana uongozi wa Gavana Mvurya. Gavana Mvurya ni mtu wa polepole, ni mtu wa kusikiza, ni mtu wa maendeleo. Na sisemi kwa vile ni rafiki yangu, nafikiri ni gavana wa kwanza katika Kenya tangu ugatuzi ambaye amepeleka watoto wengi masomo nje ya nchi. Mimi najua huyu. Watoto wengi maskini wanasoma India na nje ya nchi kwa sababu ya huyu Mvurya. So Mvurya sisi tunamjua. Na unajua msiongee sana mambo ya ODM. Mwanzilishi wa ODM wako hapa. Huyu William Ruto, mimi na wengine. Huyu Hassan Sarai na kina huyu Muthama wametutusi miaka mingi sana. Na unajua mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni ajabu sana. Leo tuko na Muthama. Huyu Muthama ametusi sana sisi watu wa Jubilee. Lakini sasa na huyu Aisha Huyu Aisha, huyu Muthama, huyu Hassan Omar, huyu Khalwale wametuita majina mingi sisi wafuasi wa makamu wa rais na wa rais. Lakini sasa nimeona tena kuna wamekuja na sisi. Nyinyi msijali yale tunayopita. Unajua, mkiona yale makamu wa rais anapita, yetu sisi ni kidogo sana. Na unajua siasa ya Kenya, ukisoma siasa ya Kenya tangu hayati Kenyatta, wakati wa Moi, wakati wa President Kibaki mpaka sasa, wewe lazima unasoma maneno mingi sana. Na yule ambaye hasomi siasa ya Kenya ni rafiki yangu Mheshimiwa Raila Odinga. Yeye hasomi siasa ya Kenya. Vile ametendewa 2002, sisi tulikuwa aliposema Kibaki tosha. Kibaki kushika ushikani ilikuwa ni kushika simu Raila Odinga. Murungaru, Kiraitu Murungi, Kareri wanamwambia Kibaki amelala bwana. Tunakumbuka Mheshimiwa Raila ile serikali ya nusu mkate. Sisi pia tulikuwa hatukulia, lakini yeye alilia juu ya hii kapeti na akalia juu ya choo. Hasomi. Sasa tena ameingia kwa mtego mwingine. Hapo kwa mtego. Na mimi nawaambia watu wa Msambweni na watu wa Kenya, imefika wakati lazima mtoto wa mnyonge lazima aamue siasa ya Kenya. Lazima tubadilishe siasa ya Kenya. We must change the political architecture of the Republic of Kenya ili the discussion and the narrative must center the poor hustler in this country. Mimi nataka niwaombe wa Kenya, kwa sababu kwa mapenzi ya Mungu kesho tunaanza miaka mpya. Nataka tukienda mwaka mpya hasa tuongee maneno ya uchumi wa hii nchi. Uchumi wa hii nchi iko katika hali mbaya. Lazima tujiulize. We must ask all leaders and government, both county and national government, we must discuss the economy of our country come next year. We must discuss next year COVID and the welfare of the frontline workers. We must discuss the reopening of schools and our children and their safety. Those are key issues that this country must address coming tomorrow, inshallah, kwa mapenzi ya Mungu. Ya mwisho, unajua watu wengi wamemwambia Mvurya, wewe utakuwa makamu wa rais. Hapa tulikuja na Ruto mkatupatia Mwakwere akuwe makamu wa rais. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Ati Mwakwere ndio akuwe makamu wa rais 2013 kabla hatujaungana na Mheshimiwa Uhuru. Sisi sasa hatuna haja na vyeo. Sisi hii timu unaona mambo ya nani atakuwa, nani atakuwa, hii si muhimu, si hoja. Hoja ni kukomboa huyu mwananchi. Hoja ni ku make sure huyu mwananchi ameunda serikali na hiyo serikali ndio itaangalia maslahi yake. That should be our concern. Our concern should not even be, oh, hii chama hapana. Aisha, mimi hii maneno ya vyama vya kikabila, vyama vya eneo fulani, hiyo mimi sikubaliani. Kwa sababu huyu mtu mnamuita hasla, huyu hana kabila, huyu hana eneo, huyu hana, ni Muislamu, ni Mkristo. Wameungana kuwa ni watu ambaye kila asubuhi saa 10 asubuhi kwa Muislamu akiswali, kwa Mkristo akiamuka ni kutafuta chakula.
So sisi wanasiasa tusiwagawe kwa kikundi. Huwezi kuongea maneno ya watu wa chini wanyonge, alafu wewe unakuja na sera na chama. Wewe Mheshimiwa Muthama, kwa sasa sisi ni viongozi wa chama cha Jubilee. Na hii Jubilee hatukuwa kimakosa, hatukuwa kimakosa. Hata ODM tulikuwa mara moja tukahama, hatukuja kimakosa, tuko na shares. Hii nyumba mwingine amelete bati, mwingine amelete msumari, mwingine amelete carpet, mwingine amejenga choo. Wewe Mheshimiwa Muthama, wewe tia bidii, wakati ikikaribia vile utapata sisi. Uko na kazi ngumu my friend. Na wale wanamwambia makamu wa rais ati wewe toka katika Jubilee, yeye is the biggest shareholder after the president. He is the biggest shareholder. Na sisi pia tuko na shares yetu 5%, 10%, 20%. Na hiyo shares inachukua muda kuzitoa. Huwezi kutoa leo pekee, ni mpaka utafute wakili, uende stock exchange, hiyo shares zako ziangaliwe ina ni pesa ngapi, So Mheshimiwa Muthama, wewe hii UDA yako hii, wewe lazima ushawishi viongozi, ushawishi. Na ndugu yangu Sonko, usikuwe na shida. Wewe kaa na Mwenyezi Mungu. Unajua ukikaa na Mungu hutapotea na hutakuwa na huzuni, kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni Muislamu. Na unajua yale unayapitia, watu wengi wamepitia, lakini si mwisho wa dunia, si mwisho wa dunia. Wewe Sonko, nakumbuka ulikuja bunge ukiwa mjumbe wa Makadara. Mimi na kina Muthama tulikuwa. Unajua huyu Muthama ndiye alikuwa wakati huo whip ya PNU. Huyu, hii dunia mimi imenishangaa kabisa. Huyu Muthama mnamuona? Huyu ndio alikuwa anatuhangaisha sisi ODM katika ile bunge la 10. Sasa huyu Sonko akakuja kwa by election akiwa mjumbe wa Makadara, na alipokatazwa tikiti na chama kubwa PNU ilimkataza, ODM tukamkataza, tukasema huyu mtu bure kabisa. Akaenda kwa Martha Karua, akaingia na chama cha NARC. Wewe Sonko, Mungu akakufanya senator, tulikuwa na wewe pamoja huko. Mungu tena akakufanya governor wa, tena si governor wa Garissa ama Mandera ama Kwale, governor wa jiji kuu la Nairobi. Mungu anakupenda bwana. So wewe relax. Umeingia kwa wale, umeingia katika ile group ambaye wamevutwa, na tutakuwa na club, tutakunywa chai pamoja. Kama ni maneno ya Twitter iko Murkomen, kama ni maneno ya wazee jioni ni mimi. So wewe Sonko relax. Umesikia watu wa Msambweni? Lazima ya kumalizia, lazima. Unajua tunaongea maneno mingi sana, tunaongea maneno ya chama, tunaongea maneno ya Msambweni, tunaongea maneno ya 2022, tunaongea maneno ya BBI. La muhimu sasa ni lazima tuongee hali ya uchumi wa nchi yetu. Lazima tuongee hali ya watoto wetu tarehe 4 kwa mapenzi ya Mungu. Lazima tuongee juu ya hii jangwa ya COVID-19. We must focus on that. Once we fix those three, then we will come back and build the government that we need. Asanteni sana. Wacha mimi nimwalike dada yangu, Mama Hodari, huyu mama Deputy Governor wa Kwale. They say every successful man, there's a woman behind him. Hii mnaona mazuri ya Mvurya hangefanya bila deputy wake. Mama, karibu sana, ualike, unauchukua ushukani.